بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك القدوس السلام الذي أكرمنا بدين الإسلام وأكمل لنا الدين وأتم علينا الإنعام وبين لنا الحلال والحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود الحق على الدوام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الإمام المبعوث رحمة للأنام، من التزم سنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عن دينه تخبط في دياجير الظلام، ومن أحدث في أمره ما ليس منه فهو رد مع الآثام. صلى الله عليه وسلم أكمل صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، Kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukiutumia muda kama huu katika kupatia faida miongoni mwa mambo ya raqaib, miongoni mwa mambo ambayo sheria yetu imeashiria ni sababu miongoni mwa sababu za kulainisha nyoyo za wanadamu, hususan kwetu sisi tulabul ilm ambao tutarajiwa baada ya miaka kadhaa, baada ya muda kadhaa, tutakuwa ni viongozi wa kusimamia misikiti, viongozi wa kusimamia jamii, viongozi wa kusimamia mambo ya Waislamu. Basi ilipaswa zaidi kwetu sisi kuwa na nyoyo laini ili twende tukafanye mambo na tukaongoze jamii kwa kupitia, yani kwa kutumia huruma kubwa sana, tukiwa na nyoyo laini ili umma na jamii utuelewe na ukubali kupokea kile ambacho sisi tunakipeleka kwa wao, na ukubali kubadilika katika yale ambayo sisi tunataka kuwabadilisha wao. Lakini ikiwa mioyo ni migumu, kauli ni ngumu, maneno mazito, hii ni sababu miongoni mwa sababu za kuwafanya watu wamkimbie dai. Ilmu itakuwa haina natija, haina manfaa, haina maslahi kwa sababu ya utovu wa nidhamu, ususuwavu wa mlinganiaji kwa wale anaowalingania. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana kwa wanafunzi wenye kusoma ilmu katika marakiz kuwekewa muda maalum wa kusomewa kutubu raqaiq, vitabu vyenye kuzungumzia na kukusanya mambo yatakayofanya nyoyo zao ziwe laini, ziwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kusukumiwa masail tu masail tu masail tu, wakawa na ilmu nyingi lakini nyoyo hazimwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Nyoyo haziogopi kufarakanisha baina ya ndugu, kufarakanisha baina ya jamaa, hazina hofu kwa sababu hazikuwekwa chini zikasomewa baadhi ya athar na ayat na ahadith zenye kuzungumzia juu ya masala haya. Kwa hivyo insha Allah taala sisi tutakuwa tunatumia dakika hizi chache, takriban robo saa mpaka 20, na kama kuzidi ni kidogo, katika kustafid kupitia baadhi ya kutub walizoandika ulama rahimahumullah, kwa wale ambao tayari ni amwat, wa hafidhallahu alahya, na Allah awahifadhi wale walioko hai. Na kwa wakati huu tumeonelea tukipitia kitabu kiitwacho Min Ajaibil Istighfar, Min Ajaibil Istighfar, miongoni mwa maajabu ya kuleta istighfar, miongoni mwa maajabu yanayojitokeza na kupatikana pale ambapo kiumbe atakuwa na tabia ya kulazimiana na kuleta istighfar. Haya ni katika mambo ambayo yamekosekana katika marakiz nyingi, hususan za Ahlus-Sunna wal Jamaa, bora katika marakiz za matablighi, katika marakiz za baadhi ya masufi hukutikana watu wakitenga muda kusomeshana mambo kama haya, pamoja na kwamba wao husomeshana mambo ambayo hayana usahihi ndani yake ghaliban, kawaida yani mambo ambayo hayana usahihi ndani yake.
Wanavurumiana tu basi, kusukumiziana tu midude, mikisa, mihadithi mibovu mibovu, lakini wao huonekana kuwa ni walaini zaidi katika maneno na mazungumzo na akhlaki na tabia kuliko Ahlus Sunna wal Jamaa, huonekana kuwa ni wasusuavu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hukosekana vipindi katika masomo yao vya kuzungumziwa mambo kama haya. Ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala sana, zaidi ya sana, kupatikana muda tulabul ilm katika marakiz za kisunna wakawa wanazungumziwa na kusomeshwa baadhi ya kutub ar-raqaiq. Kwa hivyo tutapitia risala hii au kitabu hiki min ajaibi al-istighfar, katika maajabu ya istighfar, na tutakwenda nacho kwa mtindo wa kalima bila ya kwenda nacho kwa mtindo wa darsa. Tutakwenda nacho kwa mtindo wa kalima fupi mukhtasara mpaka kukimaliza insha Allah, na kusogea katika vitabu vingine kwa ajili ya kuuchunga huu muda. Au kama tutakwenda nacho kwa mtindo wa darsa, kila mmoja awe nacho, kila mmoja asajil, basi muda utazidi kurefuka na makusudio tutachelewa kuyafikia. Fanasalullaha at-tawfiq wal-ikhlas fi al-qawli wal-amal. ونبدأ إن شاء الله تبارك وتعالى الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitabu hiki kimekusanywa na moja katika mashaikh akiitwa Khalid ibn Salman ibn Ali al-Arabi. Yamekusanya baadhi ya mambo humu, na katika baadhi ya vitabu amekuwa na tabia kukusanya mambo mengi kama haya. Ana vitabu vingi masha Allah. Anasema katika mukaddima wake, utangulizi wake, alhamdulillahi alghafuri at-tawwabi, sifa njema zote zenye ukamilifu. Kama mtu anahitaji kusifu pahala ambapo pamekamilika panakostahiki kusifiwa, basi anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala sifa zenye ukamilifu. Al-Ghafuri, ambaye anasifika kwa sifa ya usamehevu, mwenye kusamehe bila ya kujali kosa gani ameasiwa, bila kujali kosa gani amekerewa. Al-Ghafur ni mwingi wa kusamehe. At-Tawwab ni mwingi wa kupokea toba endapo mja wake ataleta toba ambayo itakuwa imetimiza masharti katika masharti ya kuleta toba. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kumpokelea toba yake mja wake. Wa'ada almustaghfirina, amewaahidi wale wote wenye kuleta istighfar, bijazili thawabi, kwa kuwapa thawabu nyingi. Na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wote watakaokuwa na tabia ya kuleta istighfar. Wal istighfar ay su'alullah almaghfira, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Istighfar, tutakuta baadhi ya alfadh ambazo zimekuja katika sheria ambazo anaweza kuzitumia Muislamu kwa alfadhi hizo akawa tayari amehesabiwa amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wenye kuleta istighfar kwa wingi thawabu nyingi. Waja'alahu amanan min al'adhab, na akamfanya yeye huyo mwenye kuleta istighfar amanan min al'adhab, kuwa ni mwenye kupata amani kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Au akaifanya hii istighfar ni kitu cha kumpatia mtu amani kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambaye moyo wake una hofu kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, basi naam, amepewa jambo la kumpatia amani na kumtuliza nafsi yake kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, nalo si jingine ni jambo la istighfar, kumwomba sana Allah tabaraka wa ta'ala msamaha. Asema wassalatu wassalamu, na sala na salamu, ala nabii almukhtari, ziwe juu ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kufikisha ujumbe wa mwisho. Amara bil istighfari, nabii huyu amewaamrisha wafuasi wake kuleta istighfar. Amara bil istighfar, amewaamrisha wafuasi wake kuleta istighfar. Wabashara, na akambashiria Yani akampa habari njema, man lazimahu, yule atakayelazimiana na istighfar, yule atakayedumu kuleta istighfar, akambashiria biizalati al-akdari, kwa kuondoshewa tabu zake, kuondoshewa mashaka yake. Na hayo tutayakuta insha Allah katika ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam anapobashiri ya kwamba mtu yoyote atakayejilazimisha kuleta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea tabu zote. Sallallahu alayhi wa ala ashabihi al-akhyar, Allah ampe sala yeye pamoja na masahaba zake walio bora, wa alihi al-abrar, na jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam waliotakasika, wa azwajihi al-athhar, na wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam waliotoharika na machafu, wa man tabi'ahum biihsanin, na yoyote yule atakayewafuata hao kwa wema, atakayewafuata kwa wema, fi hadhihi dar, katika mji huu wa dunia, basi Allah tabaraka wa taala ampe rehma zake. Wasallama tasliman kathira, na awape salam au amani zilizokuwa nyingi. Amma ba'du, ama baada ya hayo, qala, anasema faqad madaha Allah ta'ala, kwa hakika amewasifu Allah tabaraka wa taala almustaghfirin, wale wenye tabia ya kuleta istighfar, wale wenye tabia ya kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, khasatan fi sahar, hususan katika wakati wa sahar, nao ni ule wakati uliokuwa katika usiku wa mwisho, usiku wa mwisho kabla ya kuingia alfajiri, kabla ya kuingia alfajiri, ule wakati unaitwa wakati wa sahar. Na huu ndio wakati ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana watu wale daku katika wakati huu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala amewasifu kwa sifa nyingi wenye tabia ya kuleta istighfar, hususan katika wakati huu. Wajaala lahum hamida al-athar, na akajalia Allah tabaraka wa taala kwao watu hawa athari njema, athari zenye kusifiwa ambazo zimetajwa katika kitabu chake kitakatifu. Aya hizo zitasomwa mpaka kiyama kitasimama. Wa hasbuka bifi'li sayyidil bashar, na ikutoshe wewe ndugu Muislamu, ikutoshe wewe talibul ilm, ikutoshe wewe bifi'li sayyidil bashar, kitendo alichokuwa akikifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kikutoshe kitendo hichi ya kwamba hili jambo ni adhim, hili jambo ni tukufu. Kitendo gani? Faqad kana sallallahu alayhi wasallam yastaghfiru fil yawmi 100 marra, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam analeta istighfar katika siku moja mara 100. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya siku akileta istighfar mara 100. Falillahi ma abarra, ni haki ya Allah kumkubalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kile alichokifanya katika kulazimiana na kuleta istighfar ndani ya siku, istighfar 100. Wa huwa sallallahu alayhi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, naye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala madhambi yake aliyotangulia ambayo ashayafanya na madhambi yake ambayo hakuyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kumsamehe yote, lakini bado alikuwa anadumu ndani ya siku akimwomba Allah tabaraka wa taala msamaha mara 100. Anasema ikutoshe kitendo hichi kwamba ni katika mambo adhim na katika mambo tukufu. Iqtada bihi min ba'dihi as-salihun, wakamuiga yeye baada yake watu wema, yani waja wema baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, nao wakashika mwenendo huu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasara ala nahjihi, na wakapita juu ya mwenendo huo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almutbi'un, wale wote wenye kufuata nyayo za wema, basi wakapita juu ya mwenendo huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakafanyeje watu hawa? Almutbi'un wassalihun, wale wenye kufuata nyendo za masahaba na wema waliotangulia, na wale wote watakaokuwa na sifa za waja wema. Falazimu alistighfara, wakajilazimisha sana na jambo la kuomba istighfar, kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, wa ghairahu min aladhkar, na mengineyo yasiyokuwa istighfar Katika dhikri mbalimbali alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukaa kitako, kutenga muda, kuomba istighfar, kuleta adhkar, hizi ni katika tabia za wema, ni katika tabia za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni katika tabia za as-sahaba, ni katika tabia za at-tabi'un, as-salaf as-salih. Hivyo ni kwa tulabu ilm, hususan wanaojisibisha na sunna, kuwa wao wanaonekana kuwa wanalipa kipaumbele sana jambo hili, lakini maa alasafi shadid, mambo haya wameyachukua masufi, ndio watu wenye madhikri mengi sana, pamoja na kwamba wana mauzushi katika adhkari hizo na mengineyo katika majafafa mabovu mabovu, Allah awaongoe. Lakini ilielekea Ahlus Sunna wal Jamaa wasifike sana na sifa hizi, wakalazimiana sana na istighfar na nyinginezo katika adhkari mbalimbali. Fil ashiyi wal ibkar, asubuhi na jioni, ziyadatan fil iman, wakiyafanya mambo hayo na kuleta adhkari hizo, ziyadatan fil iman, hali ya kuzidisha imani zao, wa tam'an fil aman, na kuwa na tamaa ya kupata amani, kwa sababu imeahidiwa kwa wale ambao watadumu na kulazimiana na istighfar, Allah atawapa amani. Fazalat kathiran min humumihim, basi hizo adhkar pamoja na istighfar zikaondosha mingi katika huzuni zao, min humumihim, katika mambo yanayowapa huzuni, yanayowasumbua katika nafsi zao, yakaondoka mengi kwa kupitia adhkar na istighfar. Wakashafat ghaliba humumihim, na hizi istighfar na adhkar zikakashifu, zikaondosha ghaliba humumihim, zile gham na huzuni, misononeko yao mingi ambayo inawasumbua ikaondoka kupitia adhkar na kupitia istighfar. Wama kanu fi dhiqin, na siku zote hawakuwa wakiishi katika dhiki yoyote, illa yassara Allahu ta'ala lahum faraja, isipokuwa huwafanyia wepesi Allah tabaraka wa taala kwa kuwapa faraja. Hawakupata kuwa katika dhiki yoyote, illa isipokuwa yassara Allahu ta'ala, hufanya wepesi Allah tabaraka wa taala lahum, kwa wao, wepesi huo unawapata farajan, kwa kuipata faraja katika dhiki walionayo. Wala fi karbin, wala hawakuwa katika tabu yoyote, illa ja'ala lahum minhu makhraja, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwajalia kutokana na tabu hiyo walionayo makhrajan, kupata njia nyepesi kabisa ya kutoka katika tabu hiyo, tena njia ambayo bila ya wao wenyewe kutegemea kwamba hapa tunaweza tukatoka katika tabu hizi. Lakini ni kwa sababu gani walikuwa wakidumu sana na istighfar? Ni kwa sababu gani walikuwa wakidumu sana na adhkar? Hayo yakawafanya wao waondokewe na humum, misononeko, ghumum, tabu na huzuni nyingi katika hizo zikawaondokea, na dhiki na tabu za maisha yote yakawaondokea kwa sababu ya kudumu na istighfar na adhkar. Wa fil mudawamati ala dhalik ta'thirun ajib, asema na katika kudumu juu ya jambo hili la kuleta istighfar, ta'thirun ajib, kuna athari za ajabu sana zinazotokezea. Lau kama hazikukukuta ukihadithiwa unaweza ukaona kwamba du, haiwezekani, mambo haya ni mambo ya kutunga haya, lakini wallahi billahi tallahi ta'thirun ajib, hupatikana athar za ajabu sana biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, fi daf'i alkurubi, katika kuondosha tabu, wa mahwi dhunubi, lakini pia kufutiwa madhambi, wa naili almatlubi, na kukipata kile unachokitafuta, wa ikhraji alghilli min alqulubi, na kutoa mafundo na dhiki na hasadi kutoka katika nyoyo za viumbe, wa tafriji alhumumi, na kupata faraja kutokana na misononeko na huzuni, wa izalati alghumum, na kuondosha masikitiko, wa shifai alasqami, na kupata shifaa ya maradhi katika viwiliwili, wa dhihabi alalami, na kuondoka maumivu, wa hululi albarakati, na kuteremka kwa baraka, walqanaati birrizq, na kupata kinaa, kupata tabia na hali Ya kukinai kwa riziki unayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal aqibati alhamida, na kuupata mwisho mwema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa salahi nafsi, na kutengenea kwa nafsi, yani mtu mwenyewe nafsi yake anapata kutengenea, wal ahli, na watu wake wa nyumbani, wadhurriya, na kizazi chake, wa inzali lghaithi, na kuteremka kwa mvua, wa kathrati lmali, na kuongezeka wingi wa mali, walwaladi, na watoto, wa kasbi lhasanati, na kujichumia matendo mema, wa ghairi dhalika min alfawaid, na yasiyokuwa hayo katika faida nyingi mbalimbali zilizotajwa katika Qur'ani na hadithi. Hizi ni baadhi yake, hizi ni baadhi yake: kuondosha tabu, kufuta madhambi, kukipata kile unachokitafuta, kuondosha mafundo katika mioyo, kupata faraja kutokana na huzuni, kuondosha misononeko, kupata shifaa kutokana na maradhi, kuondosha maumivu, kuteremka kwa baraka, kukinai kwa riziki anayokupa Allah, kupata mwisho wenye kusifiwa mbele ya Allah, kutengenea kwa nafsi yako, watu wako, kizazi chako, kuteremsha mvua wakati wa ukame, mvua yenye baraka, kuongezeka kwa mali na watoto, na kujichumia mema, kuongeza mema katika mizani ya mema yako yauma alqiyama, na mengine mengi katika faida zilizotajwa na Allah tabaraka wa taala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, anasema huyu bwana, wa baina yadayka adadun min alayati wal ahadithi wal athar, na hivi sasa mbele yako tunakuletea adadun min alayat, idadi nyingi ya aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na athar za wema waliotangulia, allati tubayinu fadla al-istighfar, ambazo zinabainisha fadla ya kuleta istighfar, ubora wa kuleta istighfar, wa fawaidahu, na faida za istighfar kwa yule ambaye atadumu na istighfar, wa hajata almuslimi lahu, na ile haja ya Muislamu kwenye jambo hili la kuleta istighfar. Muislamu anahitajia hitajio kubwa sana la kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha kutokana na faida nyingi zilizofungamana ndani ya jambo hili. Wataqra'u fi akhir alkitab, anasema na utasoma huko mwisho wa kitabu huko ameandika, na sisi insha Allah tutasoma hayo shay'an fa shay'an. Wataqra'u fi akhir alkitab, na utasoma huko mwisho wa kitabu qisasan liman dawama ala alistighfar, au qasasan liman dawama ala alistighfar, utasoma visa mbalimbali vya wale ambao walidumu na istighfar, faaqabahu dhalika khaira, likaleta baada yake jambo hilo kheri. Walidumu na istighfar, lakini aqabahu, ikafuatilizia baada yake khairan, kheri iliyokuwa kubwa, litakuna hafizan, anasema na kuletea visa hivyo, litakuna hafizan, ili iwe ni jambo lenye kukusukuma wewe, ili iwe ni jambo lenye kukuhimiza wewe, lilmudawamati alaihi, kwenye kudumu na hizo istighfar. Na kuletea visa vya watu waliodumu na istighfar wakaja wakapata baada yake kheri nyingi, kheri kubwa, ili iwe ni jambo lenye kukuhimiza na kukushajiisha kudumu na istighfar. Wa fil ayati wal ahadithi kifaya insha Allah, na katika aya zitakazozitaja na ahadithi tutakazozileta itakuwa ni zenye kutosheleza insha Allahu taala. Qala, akaendelea kusema walitalam, lakini pia ufahamu, anna qillata alqasasi fi hadha alkitab, ya kwamba uchache wa visa tulivyovileta katika kitabu hichi, yani humu ndani ya kitabu hichi hatukuleta visa vingi, tumeleta qillata alqasas, visa vichache, binisbati lilkutubi sabiqa, ukinasibisha na vitabu vilivyotangulia. Ana vitabu vyake alivyovitanguliza kuviandika, huko kuna visa vingi, lakini humu kuna visa vichache. Kwa nini? Anasema binisbati lilkutubi sabiqa fi hadha almajal, kwa kunasibisha na vitabu vilivyotangulia ambavyo vipo katika uwanja huu huu, yani huu uwanja wa kuonyesha fadhila za istighfar, faida zake,
Ili mja moyo wake ulainike, adumu awe karibu na Allah tabaraka wa taala. Ni kutubu raqaiq, vitabu vyenye kulainisha moyo wa mja. Anasema vitabu ambavyo viko katika uwanja huu huu, lakini vishatangulia kuandika ka kitabi, kwa mfano kitabu kinachoitwa Min Ajaibi Dua, miongoni mwa maajabu ya kuomba dua. Kipo kitabu hicho amekiandika fi juz'aihi, katika juzuu zake zote mbili.
Humo ameleta visa vingi ukilinganisha na kitabu hichi, wa min ajaibi sadaqa, na kitabu chengine alichokiandika kikiitwa min ajaibi as-sadaqa, miongoni mwa maajabu ya mtu anayoyapata kutoa sadaka. Natijun an irtibati hadhihi al-umur, hiyo ni natija ya kufungamana mambo haya bibadhin, kwa mambo kwa kufungamana baadhi ya mambo kwa baadhi ya mambo mengine. Yani kuna mafundisho ya kisheria yanaonesha mahimizo ya mtu atakapokuwa anatoa sadaka, kisha akawa anaomba dua, kisha akawa ana tabia kuleta istighfar. Kule kufungamana baadhi ya mambo kwa baadhi ya haya mambo aliyoyataja huwa kunaleta natija kubwa baadaye. Kwa hivyo vitabu hivyo vilivyotangulia akataja visa vingi ambavyo vinaweza vikahusika na istighfar. Lakini kwa nini? Kwa sababu haya ni mambo yenye kulazimiana na kufungamana. Wakati mwingine linafungamanishwa jambo la dua na istighfar, wakati mwingine linafungamanishwa jambo la kutoa sadaka na istighfar. Kwa hivyo katika vitabu hivyo vilivyotangulia amekusanya visa vingi, kwa hivyo hana haja tena ya kurudia visa hivyo vingi vikubwa vikubwa kwenye kitabu hichi. Ndicho anachokusudia kusema. Faqad yatasaddaqu almar'u, huenda mja akatoa sadaka, wayad'u, na akaomba dua, wayastaghfir, na akaleta istighfar, thumma yaatihi alfaraju, kisha ikamjia yeye faraja, fatamma dhikru alqasas hunaka. Kwa hivyo tumetimiza kutaja visa huko katika vitabu vilivyotangulia, imetimia kuvitaja visa hivyo katika vitabu hivyo, lisabqi taalifi, kwa kule kutangulia ule uandikaji wa vitabu hivyo, kwa sababu vitabu hivyo vimetangulia, visa vile vikatangulia kutajwa huko. Kwa hivyo katika kitabu hiki kutakuwa kuna visa vichache tu. Qala wa min nahiyatin ukhra, na katika upande mwingine unaochangia ndani ya kitabu hichi kuwe na visa vichache, faqad takarrara nafsu almawaqif, kwa hakika imejirudia rudia kwa wingi nafsu almawaqif, yani hali kama hii tulionayo sisi. Sisi tumeandika kitabu chenye kuonyesha umuhimu na maajabu ya istighfar. Asema jambo hili sikufanya peke yangu, limejirudia rudia. Mawqif kama hii, kisimamo kama hichi, hali kama hii imejirudia sana. Anasema liadadin min al-ashkhas, kwa idadi nyingi ya watu au idadi kubwa ya watu wameandika na kurudia rudia nafsul mawqif, kitabu kama hichi. Wayakunu natajuha wahida, na inakuwa natija yake ni moja. Wao wameandika vitabu kama hivi na mimi naandika kitabu kama hichi, ukiangalia natija yake ni moja, kuulainisha moyo wa Muislamu na kumfanya alazimiane na istighfar na kumhimiza alazimiane na istighfar, kutokana na faida nyingi ambazo zinatajwa katika vitabu hivi. Kwa hivyo sema sababu ya pili kwamba humu ndani kuna visa vichache ni kwamba imejirudia rudia mauqif kama hii ya kuandika kitabu kama hichi kwa idadi kubwa ya watu, na inakuwa natija yake ni moja. Fakana min al-ansabi al-iktifa bilba'dhi an al-kull. Kwa hivyo imekuwa ni jambo lenye kunasibiana zaidi kujitosheleza na baadhi tu ya visa kutokana na visa vingi au visa vyote vilivyokusanywa na mashehe na maulama, wamekusanya visa vingi. Kwa hivyo sisi tutatoshelezeka na baadhi, kwa sababu baadhi ya visa vimekwisha kutajwa na baadhi ya watu katika vitabu vingine mbalimbali, na baadhi ya visa vile vile tumekwisha kuvitaja katika vitabu vilivyotangulia. Wa in ikhtalafat ba'dhu fusuli alqissa, hata kama itatofautiana baadhi ya vipengele vya kisa, yani itatofautiana vipengele nilivyoviweka mimi katika kitabu hichi vitatofautiana vipengele walivyoviweka wao katika vitabu, lakini visa vinafanana, ni hivyo kwa hivyo vyenye kujirudia. Kwa hivyo tutatoshelezeka na baadhi ya visa.
Mwisho akhira nasema as'alullah ta'ala husna al-amali, namuomba Allah tabaraka wa taala amali njema aniruzuku, wa niyata sadiqa, na nia iliyokuwa ya kweli kabisa, wal afwa wal afia, na anipe msamaha na anipe afya, wal ikhlasa fil qawli wal amal, na aniruzuku ikhlas katika kauli ninayoizungumza na katika amali ninazozifanya. Allahumma a'idna, ewe Allah tunakuomba utukinge sisi min mudhillati alfitan, kutokana na fitna zenye kupotosha watu, ma dhahara minha wa ma batan, zile ambazo zimedhihiri tunaziona na zile ambazo zimejificha hatuzioni, tukinge na fitna hizo. Wa adim ala biladina al-amn, na udumishe juu ya miji yetu amani, wal istiqrar, na utulivu, wasairi biladi almuslimin, na ujumla wa miji ya Waislamu yote. Allah tabaraka wa taala adumishe amani. Wawafaqa au wawafiq ulata umurina, na uwawafikishe hawa viongozi wanaotawala mambo yetu sisi, yani watawala wanaotawala nchi zetu, uwawafikishe lima tuhibbu wa tarda, katika yale unayoyapenda na kuyarudhia, ya Karim, ewe Allah mtukufu. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Na huu insha Allah utakuwa ni muondolezo wa darsa hii au kalima hii fupi katika jilsa zetu hizi za kiilmu, na hii hasatan kwa tulabu ilm wa markaz na muslimin ammatan. Nasal Allah tabaraka wa taala al-ikhlas wat-tawfiq fi al-amal as-salih, innahu jawadun karimun raufur rahimun, walhamdulillahi rabbil alamin.